Gilly Bonny Online TV.
Hapa mahali pasiwe pasalama. Leo tumesimama kuomboleza kijana yule akapondwa kichwa chake. Alikuwa kijana katika maisha yake, na waliokuwa wanamponda ni vijana wenzake wa Tanzania. Baba wa taifa ameliacha hili taifa likiwa salama. Mimi kama rais nisingependa taifa hili nitakapokuwa namaliza muda wangu niliache likiwa na hali ya ugomvi namna hii. Na ndiyo maana nimekuja kuwaomba Tunduma kura, lakini nimekuja pia kuwaonya. Na hili mimi nawaambia kwa dhati bila kupepesa. Haiwezi ikawa inafikia wakati wa kura tu hizi za siasa situgawanye watu kiasi hiki. Tanzania haijafikia mahali hapo. Angalieni nchi ambazo hazina amani, mna ushahidi wa kutosha. Kuna nchi mpaka leo zinapigana. Nenda huko Syria, wapo Watanzania ambao mmeshiriki kupokea wakimbizi kwa sababu ya nchi zao hazikuwa na amani. Tanzania pamekuwa ni mahali pa salama, pa kimbilio la kila mtu. Hatuwezi tukaichafua Tanzania kwa kuanzia Tunduma. Siasa sio mwisho wa maisha. Unaweza ukawa mke wako ni CCM, mshikaji wako akawa Chadema, jirani yako akawa Kafu, mwingine akawa hata hana chama. Vyama vipo tu, lakini visitufanye tukagawana. Tunduma hapa pakikosa amani, hakuna atakayebaki kufanya kazi, hakuna atakayeendesha bodaboda, hakuna atakayefungua duka. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wana Tunduma, ninawaomba sana, na hasa vijana, tuache jaziba, tuwe wavumilivu. Tarehe 28 mtayaona matokeo. Mimi nitakuwa rais, Silinda atakuwa mbunge na wengine watakuwa madiwani. Hii mingine ni mihemuko ya siasa tu. Watapita, watapita. Wako wengine walitoka walikuwa CCM, leo wanapumulia mashine kwa sababu hata kampeni wameshindwa. Na tuliwajua kwamba hawafiki mbali kwa sababu hata walipokuwa mawaziri hakuna chochote walichokifanya. Tunduma oye! Msione vyaelea, vyaundwa. Na kuundwa panahitaji kwanza umtangulize Mungu, lakini pili ushirikiane na Watanzania wote bila kuwabagua, bila kuwabagua. Tunduma oye! Tunataka Tunduma hii iwe mahali salama pa biashara, na ndiyo mahali ndani ya mabenki kwa kutumia vitambulisho walivyonavyo. Tutaendelea pia kuboresha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, maji na umeme. Kuhusu afya, tutaendelea kuimarisha zahanati na vituo vya afya pamoja na hospitali ili ziweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Lakini pia tumepanga, hii mikono inathibitisha kwamba
Magufuli oye!
Wapo waliokubeza jitihada zako Baba Magu, wapo waliokubeza
CCM oye!
Zambia.
Enda kuchangia shule kwa shilingi milioni 5 kule. Nina uhakika shule inaendelea kujengwa. Ninataka maisha ambayo tunaishi na wenzetu wa Zambia pamoja na majirani zetu, huu ndio uwe mwelekeo wa kujenga kwamba mimi mgombea urais Tunduma sitawaangusha, Momba sitawaangusha. Sitaki nizungumze mengi, mengi ninayo moyoni ambayo nimeyapanga kwa ajili ya Tunduma na mengine nitayapata leo. Naomba muamini. Lakini katika hii ahadi, mwanamke au mwanaume sio dhambi. Ninasikia kule Momba kuna watu wanasema hawawezi kumchagua kwa sababu ni mwanamke, wakati mama yake baada ya kuchaguliwa na baba yake na yeye ni mwanamke aka. Nimefurahi pia kuona majirani zetu wa Zambia mko hapa. Huo ndio ushirikiano mzuri, huo ndio upendo. Mara ya mwisho nilipokuja hapa Tunduma nilivuka mpaka sehemu fulani na Konde kule Zambia, na nikaenda kuchangia shule kwa shilingi milioni 5 kule. Nina uhakika shule inaendelea kujengwa. Ninataka maisha ambayo tunaishi na wenzetu wa Zambia pamoja na majirani zetu, huu ndio uwe mwelekeo wa kujenga uchumi na majirani zetu katika kuendeleza maisha ya wana Tunduma, wana Momba na wana Songwe. Songwe oye! Leo ni siku ya wazee, na siku hii muhimu haiwezi kapita bila kusema chochote, kwa sababu sisi wote ni matokeo ya wazee. Kila aliyepo hapa anajua ni matokeo ya wazee, na ndiyo maana katika chama chetu cha Mapinduzi swala la wazee limefafanuliwa vizuri katika ilani hii ya uchaguzi, ukurasa wa 142 hadi 143. Lengo ni kuhakikisha wazee wanalindwa kwa nguvu zote. Tumeongeza idadi ya wazee waliopatiwa vitambulisho vya matibabu bila malipo. Wakati tunaingia, wazee waliokuwa wanapata matibabu bila malipo walikuwa 213,000. Sasa hivi wazee wanaotibiwa Tanzania nzima bila malipo ni 1,042,403. Wazee oye! Wazee oye! Tumedhibiti pia mauaji ya wazee na vikongwe hasa katika kanda ya Ziwa kwa kuviambia na kuviagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushughulikia amani na utulivu wa wazee pamoja na Watanzania wengine. Tumeboresha pia makazi ya wazee kwa kukarabati na kujenga miundombinu ikiwepo maeneo ya Ngorandoto, Nunge Dar es Salaam, Njoro Kilimanjaro, Magugu Manyara na Fungafunga kule Mara na maeneo mengine. Hii ni kuthibitisha kwamba sisi tutaendelea kuwa na wazee. Wazee hawajapitwa wakati. Huu ni wakati pia wa wazee, kwa sababu wao wamefaidi nyakati zote za vijana, za wazee, wao wapo. Napenda kuwathibitishia wazee katika ilani yetu ya uchaguzi, wakati tunasherehekea leo siku ya wazee, tutaendelea kuwalinda wazee na kuthamini. Tunafahamu changamoto bado zipo, lakini tutaendelea kuzitatua siku hadi siku. Niliona nianze na hili ili kuwathibitishia wazee tuko pamoja na wao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.